Rasmi, bado naomba ufikishie salamu zetu. Mkoa wetu wa Arusha, vijana wapo, vijana wana uwezo, vijana makini, wako imara na wapo wasomi kwenye mkoa wetu. Tunashukuru baadhi yao wameteuliwa, lakini tunaomba huu mkoa wetu wa Arusha tena waendelee kuangalia ili vijana zaidi watoke waweze kuteuliwa kwenye nafasi tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kipekee nimefarijika sana kuona umati mkubwa namna hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni salamu kwa wale jirani zetu wale wenye maneno neno ya chokochoko wale. Tunawaambia sisi tuko imara, haogopewi mtu, tutasimama kidete, tutapambana kwa umoja wetu kuhakikisha ushindi ni lazima.
Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kwa kunipa nafasi hii ya kusalimia mahali hapa. Mimi kwa majina naitwa Maximilian Mathe Range, ni mstahiki meya wa jiji la Arusha na mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Arusha. ALAT ni tawala za serikali za mitaa, na katika mkoa wa Arusha kuna halmashauri 7 ambazo zinafanya ALAT mkoa wa Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali za mitaa katika mkoa wetu wa Arusha katika hizo halmashauri 7 zinakusanya mapato ya ndani, ambapo katika haya mapato ya ndani halmashauri zilizo na mapato chini ya shilingi bilioni 3 zinatakiwa zitenge asilimia 40 ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo, miradi ya shule za msingi na sekondari, miradi ya elimu, afya na kadhalika. Na halmashauri ambazo zina mapato zaidi ya hapo zinakusanya asilimia 70. Kama jiji la Arusha sisi ambapo tuna mapato yetu ya ndani ni shilingi bilioni 30.5, tunatenga asilimia 70 ya mapato yetu kwenda kwenye miradi ya maendeleo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi ya maendeleo inaendelea kwenye halmashauri zote 7, na hiyo kazi tunafanya kwa ushirikiano wa wananchi ambao ndio wanaokusanya wanaochangia miradi hiyo, lakini kwa usimamizi wa madiwani kazi inaendelea vizuri. Na mimi niseme pamoja na changamoto mbalimbali, lakini katika mkoa wa Arusha halmashauri zote zimejitahidi kufanya sehemu yake kwa namna tunavyoweza, na ninaamini kwamba bado tuko katika njia sahihi. Niwaombe wananchi watuunge mkono katika kuhakikisha kwamba halmashauri zetu zinaenda mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, binafsi nishukuru sana kwa kupewa nafasi hii.
Kuhusu swala la watoto wetu wa kike na wa kiume, tunashuhudia ukatili mkubwa unaofanywa juu ya watoto wetu. Huko nyuma tumekuwa na historia ya kuwatetea watoto wa kike, lakini sasa limezuka janga kubwa la ulawiti kwa watoto wa kiume. Ndugu zangu, raha ya mama na raha ya baba, raha ya mzazi kwa ujumla ni kuhakikisha kuwa ile zawadi waliopewa na Mwenyezi Mungu inaenda kuwa baraka vizazi na vizazi. Sasa tumefika mahali tunawatenga watoto wetu wa kiume. Enebulumeta baela rindomon nikijonje lairako robarasho olikaikilata menija. Lakini pia wanapokwenda kwenye sekondari hasa hizi za boarding, hatuna nafasi wanapofunga shule ya kuwahoji na kuwaeleza madhara ya ulawiti. Lakini pia hatukai nao kujenga urafiki wa kuwaambia kwamba mtoto wa kiume ni wa kiume na si wa kike. Kupitia sherehe hizi za miaka 46 za CCM, ni waombe wazazi tuwe karibu na watoto wa kike, lakini zaidi sana tuwe na karibu na watoto wa kiume kwa sasa, na tuwe tunaripoti kila tukio linapotokea kwa ajili ya unyanyasaji wa kijinsia. Baada ya kusema hayo, niwatakie tena sherehe njema.
Taifa kwa kufikisha miaka 46, sio umri mdogo, lakini hii ni CCM ambayo imekuwepo kwa historia tokea TANU na ASP.
TANU ilizaliwa mwaka 1954, na niseme tu kwamba historia yote ya nchi yetu ya uhuru mpaka sasa CCM ina nafasi ya kipekee. Serikali iko makini. Mimi ndio nimepewa dhamana ya kuwa mtumishi namba moja na wakuu wa wilaya na watendaji wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu pamoja na meza kuu, niwahakikishie serikali ndani ya mkoa wa Arusha inajitambua na inamfahamu mwenye duka. Sisi ni wauza duka. Na niseme tu kusiwe na wasiwasi, wakati wote tutahakikisha chama kiko salama, utekelezaji wa ilani unasimamiwa kwa nguvu zote. Na niseme tu kwamba ndugu zangu, ukweli ni kwamba huwezi kuwa mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya kama na mimi niseme uwepo wangu hapa ni kwa sababu CCM ni imara. Kwa hiyo niwahakikishie kwenye serikali kwamba sisi kwa viapo vyetu, kwa kiapo kama wazalendo, tutahakikisha CCM inaendelea kutekeleza mema yote yaliyoahidiwa kwenye ilani na yanayosimamiwa na kuelekezwa haswa na mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wote wakuu na vikao vyote halali vya Chama cha Mapinduzi chini ya serikali yake. Niwashukuru sana, niwapongeze wana CCM wote kwa miaka 46, na sisi kwenye serikali tupo na tutahakikisha tuko pamoja na chama wakati wote. CCM oye! Miaka 46 ya CCM. Nawashukuru sana.
Miaka 46 ya CCM. Samia oye! Ndugu wananchi, wana CCM wenzangu, siku hii ndicho kilele cha kuhitimisha maadhimisho ya kuzaliwa kwa miaka 46 kuzaliwa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Sherehe ambazo zimefanyika Tanzania kote, lakini zikahitimishwa kwenye mikoa yote na viongozi mbalimbali. Nashukuru kwamba nimepata fursa hii kuongoza maadhimisho haya kwenye mkoa wa Arusha. Mimi ni mwana Arusha pia. Natokea hapa Arusha nikaenda kugombea nafasi Jumuiya ya Wazazi Taifa, na Mungu akasaidia, nikapigiwa kura nyingi za kutosha na nikaibuka kidedea. CCM oye! Maadhimisho haya yalikuwa na malengo kadhaa wa kadha. Kwanza, sisi kama viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi tulipewa jukumu miongoni mwa mengi mengineyo kwamba tukiimarishe chama, tuhamasishe wanachama waingie, tulipie ada zetu, tushughulike na mazingira na upandaji wa miti. Na kweli mmeona sehemu nyingi zinapandwa miti, lakini kubwa ni kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Ilani hii inatekelezwa na kusimamiwa, lakini inasimamiwa na sisi viongozi na wanachama. Usimamizi wa kwanza ni kuondoa kero za wananchi kwa ngazi zetu, kuanzia matawi, kata, wilaya, mkoa na mpaka taifa. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi viongozi kwa ngazi zetu kuhakikisha kwamba tunasikiliza kero, tunazitafutia majawabu yaliyo sahihi. Leo nimeona jambo hapa mwisho, lakini si kwa umuhimu, nawapongeza sana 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 Kamati ya siasa ya mkoa wa Arusha, kamati ya siasa ya wilaya ya Arumeru kwa maandalizi mazuri ya sherehe hizi, na kwa kweli sherehe zimefana. Tunafikiri kama kungekuwepo na mashindano, mkoa wa Arusha lazima ungeibuka among the three best nchini hapa. Na hii inanionyesha na
Katiba yetu, kadi za CCM ni kadi za heshima, ni kadi zinazothaminika kuliko kadi za kliniki, na kadi hizi zinatolewa kwa wanachama kutoa ahadi zao kwa njia ya kiapo. Tunaapa ili tuwape kadi, na baada ya kiapo hicho, kazi moja kubwa ya mwanachama wa CCM ni kuhakikisha kwamba tunashinda dola, serikali kuu na serikali za mitaa. Hiyo ndio kazi kubwa ya mwanachama wa CCM. Haki za mwanachama ni kuchagua na kuchaguliwa. CCM oye! Kwa hiyo ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi, niombe sasa Katibu wa vijana Lea, wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Binadamu wote ndugu zangu na Afrika ni moja.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Natumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitashirikiana na wenzangu wote
Nitashirikiana na wenzangu wote kuijenga nchi yetu.
kuijenga nchi yetu.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973.